Nisikilize. Biblia inasema akawaambia wale waganga na wachawi na wanani wale wamtafsirie ndoto. Wakasema haina shida, we tuambie hiyo ndoto. Akasema ndio maana nimewaita kwa sababu hata ndoto sikumbuki. Nataka mnieleze ndoto niliyoota na tafsiri yake. Wakasema hii kitu hakiwezekani. We tuambie ndoto, sisi tutakupa tafsiri. Kasome Biblia yako. Ukisoma ile Daniel sura ya 2 ule mstari wa 12 anasema basi kwa hiyo mfalme, kwa nini mfalme? Biblia inasema mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri na kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Kwa nini? Mstari ule wa 11 unasema pale juu, ni neno la ajabu hili unalolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wanamwambia hii kitu, utaalamu wetu umefika mwisho, hii ni Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Wakazungumza kwa lugha ya kwao, miungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamkatisha tamaa, lakini Roho Mtakatifu akamletea kiashiria kingine ili asije akaacha. Akasikia hasira na ghadhabu kubwa. Hakuwa ni pepo yuko kazini, alikuwa ni Roho Mtakatifu yuko kazini kumwambia halo, usije ukaacha kwa sababu hao unaowategemea washauri wako unawalipa na kuwalipa wameshindwa kukushauri, ukaishia hapo. Kwa sababu hao ndio wataalamu waliokuwa na wajua kwamba wapo. Pamoja na kwamba Daniel alikuwa pale katikati ya watu wenye hekima. Umewahi kujiuliza kwa nini hakuitwa kwenye kikao? Kwa sababu alikuwa hatumii uganga na hawakujua kwamba kuna Roho wa Mungu yuko pamoja naye kwa ajili ya kumsaidia. Ndio maana maandiko yanatuambia mfalme alipotoa amri wauawe, habari zikapelekwa kwa kina Daniel, wajiandae kuuawa. Na Daniel akamuuliza yule aliko, anamwambia alo, kitu gani kimefanya mfalme atoe amri yenye hasira namna hii, kuna shida gani? Ndipo akamweleza juu ya tatizo lililoko. Akasema naomba kibali nikamwone huyu mfalme. Akapewa kibali, akaingia kwa Nebukadnezar. Nenda kacheki alichomwambia, nipe muda nikaombe, nipe muda nikaombe. Kile kiashiria ni muhimu sana. Kikifika katika ngazi ya namna hicho, ni kiashiria cha nne analetewa. Kwa jinsi ya kawaida, watu wengi sana wanaoota ndoto wamesahau, wanaziacha hapo hapo. Biblia inasema kiashiria hakitakuruhusu uache. Utakuwa kila wakati unasema kuna ndoto nimeota imenisumbua lakini sikumbuki. Utakuwa unasema kuna ndoto nimeota nimesahau lakini sikumbuki, inanisumbua. Inakusumbuaje kama umesahau? Maana yake Mungu anakuambia usiache, rudi kwake, kwa sababu ana uwezo wa kukukumbusha. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukukumbusha. Mungu ana uwezo wa kukurudishia tena. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kiashiria cha namna hiyo, cheki kinachokuletea, kilichomletea Daniel. Cha kwanza ni kutaka kutenga muda. Kwa hiyo siku zote unapopata kiashiria namna hii, tenga muda wa kuiombea ndoto yako. Usiombe kwa kurash, usiombe kwa haraka haraka kama vile tu unapitisha tu kitu. Kuna mambo makubwa sana ndani yake ambayo huwezi kuyadharau tu kirahisi hivyo. Tenga muda. Na akapewa kibali. Sasa nisikilize, utajua kwamba hiyo hasira haikuwa hasira ya kipepo wala haikuwa hasira yake, ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unajuaje? Kwa sababu alipoenda kuomba muda akapewa, na yeye ameshatoa amri, wengine bado hawajadaka. Kasome Biblia yako uone maneno ya mfalme wakati ule hayatanguliwi kirahisi. Na unaona katika Biblia alipopewa ruhusa akarudi kwenda kuzungumza na wenzake wale watatu, wakamuomba Mungu juu ya ile jambo. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba usiku Daniel akaoteshwa ndoto nzima, akapewa na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si tu kwamba aliambiwa ndoto, lakini pia alipewa tafsiri yake. Na ukisoma Daniel ile sura ya 2 ule mstari wa 23 unasema hivi: nakushukuru na kuhimidi e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme.